Pamoja na majukumu haya niliyopewa, sitachoka kumtetea, kumsemea na kumpambania kijana wa Kitanzania. Lakini pia hata mahususi katika sekta hii ambayo sasa tunaisimamia, huko ndio nitaweka nguvu zaidi, ili ikiwezekana na sekta zingine waige mfano katika sekta hii ya namna ya kumsaidia na kumnyanyua kijana wa Kitanzania. Tunazo fursa nyingi katika sekta yetu ya mifugo na uvuvi, na ninafurahi kusikia kwamba hata katika baraza hili tunao wafugaji, tunao wavuvi na tuna vijana ambao wanafanya kazi katika mnyororo wote wa thamani katika sekta yetu ya mifugo na uvuvi. Mimi niwapongeze sana, na naomba niwaahidi kwamba milango yangu iko wazi muda na wakati wowote kwa anayehitaji ushauri, maelekezo, maoni, uwezeshaji wa namna yoyote. Karibuni sana. Wizara hizi ni za kwenu nyinyi, sisi ni watumishi wenu nyinyi. Majukumu yetu ni kuhakikisha nyinyi mnaguswa na fursa zote ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ameziweka katika sekta zetu.
Wilaya yetu ya Iramba, ndugu mgeni rasmi, ama halmashauri ya wilaya ya Iramba inaendelea kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Zaidi ya vikundi 31 vimenufaika na fedha za halmashauri zilizotengwa, na jumuiya ya Umoja wa Vijana pekee imepata 207,726,000 bila senti.
Tuna changamoto ya kupata mikopo. Mimi nadhani hii unaweza kusimamia vizuri na wakapata mikopo wale ambao wanajishughulisha hususan na uvuvi. Naomba uwasaidie na kuwasemea. Tutakuwa na furaha kubwa ikitokea baadhi ya vijana, hata kama ikiwa wote, Mheshimiwa Waziri, wakapata nafasi mbalimbali kwenye chama hata serikalini.